Karibuni tena wapenzi watazamaji katika Hera Podcast. Niko na my co-host, nataka wajiintroduce.
Thank you, very important. Malaika Mawendo Jakababa. Asanteni tena, karibuni.
Call me just Pole to dwaro pesa bel to mana kamari. Jadel Monte achiel mago Monte del.
Hapo at least nimeshika Del Monte. So mimi niite Nyar Chief. Yeah. Our topic yetu ya leo ni about love boundaries. Sa for example, kama mko in a relationship, inafaa kukuwe na boundaries ya huyo your man, alafu we pia inafaa ukuwe na boundaries. For example, unaweza pata msichana, kama mimi ni msichana, is it a must nikuwe na namba za watu wa kwenyu, ya mamako au ma siblings? Is it a must uniintroduce kwa wazazi wako wanijue? Ama in case kuna hizo boundaries yeyote. Saa hiyo ndio topic tunaongelelea leo. Yeah, let's start with Jasup.
Idwa chama te kodha. You want to eat me and you unanipuliza.
Mm-hmm, why?
Yani wewe ni kama oyieyo. You just bite me kidogo kidogo and you
And a few.
You bite me and yani unataka wazazi wangu tukue kwa relationship na wazazi wasijue? Hapana, haifai. Mzazi anafaa ajue unanidate na mzazi wako anafaa ajue na kudate for just in kwa kila kitu itafanyika nikuwe responsible, sawa?
Mm-hmm.
What if wakose kunijua alafu kitu happen, alafu we umewambia mam, mi naenda bash ama mi naenda acting, sawa?
Mm-hmm.
Like for now uko hapa na your boyfriend amesema akucompany ukuje hapa, sawa? Mamako tayari anajua, mama na baba anajua umekuja hapa, sawa, kufanya talk show. Alafu ndio ukirudi nyumbani unarudi na boyfriend. Unajua ataanza kutuwekelea ati kwani huko mkienda acting mnapewa vijana?
Oh, by the way.
Unapata?
Mm-hmm.
Unapewa vijana. Ah, jana nilikuona na huyu na huyu na huyu, sawa? Ah, kwani mwenendo zako imeanza kukua aje? Sawa? That's why it is good for your mother to know your boyfriend and to have the number at least zote, Airtel.
Eh, maye yawa. Let's go to Malaika Mawendo.
Okay. Okay, it's right when actually you have got the contacts.
Mm-hmm.
But vile tu huwa wanasema hakuna msichana mrembo mwenye hajawahi kuwa na kasoro. It's right.
Mm-hmm.
But utapata hii pia italeta fitina ingine hapa. Unashika rada?
Mm-hmm.
Msichana akishajua, ha? Umemweka open mpaka sasa contacts za wazazi and other siblings ako nazo.
Mm-hmm.
Ai! Hauwezi mkosoa, hauwezi mkosoa, kiburi. Yani ni kama tu sasa anaona tu ashaoleka. Na you are still just in relationship, hamjaoleka. Sasa ile kiburi yenye itakuwa hapa ni ya ile hamwezi control. So to some levels, unless
Unless
ushachukua huyu msichana ukampeleka kwenyu, ukamfanyia introduction, ukamwambia wazazi, this is the girl whom I'm having, and definitely if things goes well, then we engage into marriage.
Ndio, so
Then is when now I allow you to exchange contacts with my parents. But if not, I don't.
Mi naye lazima ni okay, si ati tukishakaa kwa relationship for some time naona unaweza nipea nimsalimie, nimjulie hali ya tukue tunaongea. Hata ukinikosea tuko hata ufanye ukue ukule, lazima nitapigia.
Sasa unaona Jasup, sasa unaona hiyo?
Anipe advice, aniambie anijue tabia zako.
Are you seeing now the results of what I'm saying?
Nimwambie leo, hello mam, sasa leo nani vile anakula amechange, akuli vizuri leo, siku hizi aniongeleshe.
In marriage or just in relationship?
In relationship.
Ah, ah.
Yani ameanza kuchukua responsibility.
Not really.
Full responsibility of your. Yani hadi umerudi kwa nyumba late, mamako atajua. Lakini pia ni vizuri na ni vibaya kama msichana amekuwa na namba ya mamangu. Na ni mbaya pia mi nikiwa na namba ya mamake na namba babake, na ni mzuri pia. Sawa? Mbona kuna ule msichana ataingia kwa relationship na ameingia na kiburi kabisa. Yeye mwenendo zake hatataka ufuate.
Kijana atakwambia be away, wacha kunifuatilia, lakini wewe atakufuatilia. Sawa?
Yeah.
Hata ukiwa hapa Nairobi na yeye ameenda shule, atakupigia uko wapi, kwani unadu nini nini, atakasirika, ako sawa. Lakini wewe umuulize, Kwanza anaanzanga hivi, you know, first day, just check up on me at least, tutakuwa tunaongea nini. Na msichana ukimfuatilia leo, kesho, uko wapi? Uko? Ah, siko, nimeenda shule, sawa. Next day, the third day, ataanza kuleta kesi. Unanifuatilianga sana. I don't like the way you are looking. You are calling me.
No, no.
Hata nikiwa na mabeshte, hello, hello, hello. Why can't you leave me alone? Alafu italeta, oh, I leave you alone. Sawa? Alafu mamako pia ajue msichana ameanza hivi, aanze kumpikia. Hadi mamako umeingiza kwa hii. So italeta issue, issue, issue. Na pia msichana akichukulia hiyo kukuwa na namba ya mamako kama kitu like it is a good thing, eh? Na ni vizuri pia afuatiliwe, ni vizuri. Sioni ubaya. Lakini kuna wasichana wengine ukimpatia hiyo the authority, anatumia vibaya hadi mamako atajua umezima simu ya Airtel.
Si lazima nijue, lazima mamako ajue. Ama unaonaje, Malaika?
Mimi mi bado sioni haja sana kuingiza wazazi kwa relationship yenye bado haijakomaa. And if I may ask, for how long should we be in relationship, then we can engage into marriage? Yes?
Me, I don't know.
Yeah?
Me, I don't know.
For how long?
Nikiwa na wewe.
Yes, for how long should we be in relationship, then we now get into marriage?
Hiyo ya kuget into marriage huwa inakuja tu automatically.
Inakuja automatically.
Yeah.
But after how long in relationship?
Me, I think yangu inaweza kuwa 5 months.
Oh.
Premature relationship.
Utarudi. Hiyo unarudi with immediate effect. Juu venye utaingia hivi ding.
That is a premature.
Kwani pesa maziwa tunakunywa strong tea ni nini?
My friend, I want to tell you, I want to tell you, it will take, when you are in a relationship, not marriage, relationship, it will not take you, it will take more than a year to know the do's and the don'ts completely. Hawezi ingia kwa relationship na within 3-5 months ushajua huyu mtu kila kitu.
Okay, how many years?
At least it should be 2.
Unajua mbona
Yes, you just date.
nimesema months? I had a friend alidate na rafiki ya na man for na his man for like 9 years, wakaachana. No wonder mimi nimejibu according to my friend, kitu yenye my friend wangu ali experience inalingana. Imagine dating, okay, dating a man for, walidate for 9 years, huyo mtu akapata kazi abroad, si akaenda kwenda akaanza ku withdraw communication. Kuamka kesho yake kwa mtandao anaona nani and nani are getting married.
That is what I am. That is what I meant. Sometimes those 2 years you can even go silent. Not that you are not in a relationship.
Hey,
Unampima tu. Can this girl be with me when I am not around?
Anaweza survive.
2 years.
Unaweza survive kwa hardcore.
Huh.
Lazima nipate msaada.
You have. You have. So with me, ile issue sijui nikimute tu kidogo ili nikupime, ushapiga simu kwa mzazi. Ai, no, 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 no.
Lakini Malaika pia inakuanga kitu mzuri.
No.
Juu unapata msichana kama hujakuwa na namba ya mzazi, eh?
Uh-huh.
Huyu msichana anaweza kudouble deal hadi ushindwe rada ni gani. Sawa? Ametoka kwao anaenda kwaya. Ametoka kwao anaenda acting. Ametoka kwao ati anaenda talk show. Ametoka na in the name of mamake na anajua ametoka kwa nyumba anaenda talk show. Sawa? Na wewe ndio uko hapo pia wewe unajua ameenda talk show. Kumbe anasiagwa mahali. Anasiagwa mahali.
But I want to ask you, no, but Jasup, how is that?
Jioni akirudi saa 12 anakupigia, uko wapi unikimbie?
How will now the parent come in to help you in such a scenario?
Hey, how?
Yeye mzazi amejua ameenda talk show. Wewe pia umejua ameenda talk show.
Wewe pia unajua niko talk show.
So hata usipomwona, umuulize mzazi, bado atakwambia tu alienda talk show.
Aya.
How will you know? It will not come to your help.
Mbona niseme hivi? Mbona niseme hivi? Msichana atatoka naenda talk show. Na we pia ujue anaenda talk show. Na hataenda. Sawa, aende zake. Sawa?
Wewe ukuje umuulize kwani ulienda wapi? Mama yake ndio hiyo ukora itaingia. Sawa? Yeye ako na ukora. Lakini mamake na wewe mnajua huyu msichana wetu ameenda talk show vizuri. Yeye ndio huyo anafanya mambo zake huko. Sawa? Akirudi kesho maybe apate shida zingine mbili tatu, mamake tayari atakublame. Unajua mtoto wangu anatokanga kwangu akiendanga talk show.
Oh, by the way.
Na hii talk show akienda sijui ni nini huwa wapenda hapa katikati na tayari uko na namba yake ni nini? So ndio maana nasema inaweza kuna ubaya na kuna uzuri wa kuwa na namba ya mzazi.
But I want to ask you, does that not lead to exposure?
By the way.
Huh? Is it not leading to exposure? As a man, you are not limited to one girl during relationship. Haujaoa, haufai kukuwa na mmoja ati huyo ndio sasa mzazi atakuwa na kucontrol. Is that and definitely
Ah, umesikia?
Wesiema.
Umesikia? Umesikia?
Wesiema.
when you have got ashakuwa na namba ya mzazi, my friend, wewe mwenyewe mkiachana mzazi atajua.
Very good.
Ukikuwa na mwingine unampatia namba ya mzazi, mzazi anajua. Huyu ukiachana na yeye, mzazi anajua. Definitely, are you not even exposing yourself to your parents?
Mimi na support tu mzazi akuwe na namba. Usinifanye. Mimi na support mzazi akuwe na namba yangu.
Let us Let us be relationship diehards, bwana.
Ah, mimi nitakuwa sawa.
Kwanza kama mwanaume haufai.
Ebu nikuulize.
We be diehards in relationships.
Uko tu mahali umetulia, wewe unajua mamako we ndio unasema mamako anajua umekuja kwangu. Sawa? Alafu we ndio hiyo unafanya vitu zako. Mi ndio nimetulia kwa nyumba na kungoja.
Mamangu anajua niko kwako.
Ehe. We ndio umeenda zako. Sawa?
Na sijakwambia nakuja pia.
Mi ndio hujaniambia unakuja. Mamako, mam, sinaenda kwa Jasu. Ah, sasa hamna shida. Okay. Haya, sasa imefika saa 12. Mamako ndio ameshanipigia. Ndio maana nasema ni vibaya na tena ni vizuri. At least we will be keeping you up. Kwani ulienda wapi mkoro anakuulizia? Sawa?
We.
Unajua saa hii maisha tunakuchunga vizuri. Mzazi ndio huyo. Jasu. Ah, Nyas Chief alitoka hapa kwa nyumba anakuja kwako. Imekuwaje? Amechelewa sana. Okay, mam. Sikuwa najua. Very good. Sasa tushajua kuna mchezo mwingine unafaa. At least it will help me kujua zaidi. Nijue are you worth to be married with me?
Mimi
Jasup, I will not still collaborate. Mimi nimeona kwa relationship
Yeah.
msichana amegongwa na wanaume wawili brothers.
Very good.
Na hii issue tu yenye mnaleta hapa ati sasa nikiwa kwa relationship mandugu zangu wote huh, wajue tu huyu anakwanga wake.
Very good. Uh-huh. Mm. Uh-huh.
Ikiumana huh, mwingine sasa anatumia backdoor ya kumvuruta, sawa?
Eh. Mtulize. Eh.
Na si ati kumtuliza ati arudi tu kwako, kumtuliza aenda mtulize pahali.
Eh.
Ha?
Uh-huh.
Na hizo pia si ni vitu zenye zinaleta aibu.
Mhm.
Yeah. So for me, having the contact of my siblings, my parents, it will depend with whatever we have agreed at the table and for how long have we dated. Do you know the do's and the don'ts on me? Have I learned you? Huh?
Mhm.
Because when we get into premature marriage, for example, wazazi wata accelerate. Huh? Wakishajua, Nyachief, na sasa mbona tu bado ukujange tu na unarudi? Si ukuje tu na ukae utulie.
Mhm.
Hey.
Unaona? So the parent is bringing this thing to come too close to an extent that you want to marry this girl before you learn her too much. Kumbe huyu msichana bado hakuwa ameenda ong'ora huko nje, bado hajaenda kwa disco matanga za kwao, aenjoy mpaka amalize. Akikuja hapa ndio sasa sijui ako kwa club fulani, sijui amepatikana, sijui anakunywa nini pali fulani. Now that is why for me, wacha tu tukue kwa relationship the two of us, tujuane vizuri, Na ikifika wakati sasa mimi ninaona sasa nimekujua like more than 80%, then I introduce you to my parents. Definitely I know very well I am introducing my own love to my parents.
Okay, so
Not, sio mtu mwenye ataniaibisha na wazazi.
Sawa.
In nowadays, at least mi nasema tu in nowadays, msichana akuwe na namba mzazi wangu na mi nikuwe na namba mamake ama babake, sawa? Mbona na stick kwa hiyo? Huu msichana tayari mi niko na akili ya kumchukua, sawa? Ama yeye tayari ashafikiria. Ukiona mtu amekwambia, "Okay, you can have my mom's number," sawa? Hiyo at least huu mtu ako serious. At least kuna seriousness utamuona.
Oh, nianze kukuwa na hopes.
Yeah, hapo kuna hopes.
Umesikia? Umesikia chenye Jesupu nasema?
Hapo kuna
Mtu mwenye ushakuwa na yeye kwa akili unaweza muoa. That you are coming back to my point.
Ngoja, the first day nimekupenda, the first day. That's why nitakupatia namba ya mamangu ama babangu the first day.
First day,
Very big, very big mistake.
Chukua.
Very big mistake ever since in this world.
We ni Mungiki kwa love.
Sasa first day.
You can't have my number. My mom's number. Wewe ni Mungiki.
Ah, first date.
Siku ya kwanza.
No, never, never, never.
Siku ya kwanza.
No.
You can have my mom's number.
My friend, utakuwa na aibu na wazazi. Utakuwa unapata huyu umeona makosa kwake, wewe mwenyewe ndio umemwacha. Sasa tena ulete mwingine uintroduce kwa wazazi.
Umpe namba.
Mpaka wazazi watakuuliza, sasa wewe mwenyewe uko na shida gani?
Ah, we, mi na support ili nikuwe nayo na nikuwe safe.
Hata kama wazazi wanakuwa na namba ya wasichana wako wengi.
Sawa, wacha kuwe. Wachana na hiyo. Me, so long as I'm safe, I'm good to go. Nitakuwa na nitakuwa nakupigia.
Unajua shida, Nyachifu, wacha nikwambie shida. One weakness ya wazazi, hakuna siku watakataa. Huh?
They will always accept, eh?
They will always accept because hata upelekwe ukuwe introduced as the fourth girl to their boy, huh? They will now know that their boy has got a weakness. So ukikuwa introduced mpaka unaona tu, tulia tu, jua kuna weakness ya huyu jamaa hapa, wazazi wanataka kufunika.
Ati tulia tu.
Tulia tu, Kwa sababu ashaleta wengi wakaenda.
Tulia.
Sasa tafadhali sasa wewe at least watajaribu kukucover usito Learn this man.
Nisitoke. Sasa kuna place umesema ikishachukua, tukishakuwa kwa relationship for kuna
A period of time.
Period.
Yes.
Sasa nataka uniambie, uniconvince hii period of time ina nini aje. Juu hadi sasa like that my friend, period of time yake ilikuwa 9 years na aliwaste hivyo.
Ali waste.
Ikaenda hivyo.
And you know why it was wasted?
Me, I don't know.
Because there is something that they still never tested. Long distance relationship. They never tested that during their relationship. That is why I'm saying take your time. Mpaka saa zingine kama mko Nairobi, no? We mwenyewe utafute kazi hata outside Nairobi. Yeye abaki tu Nairobi. We mwenyewe tafuta kazi huko. Uone kama there will be still that closure. Then you know this is my man or this is my lady now.
Sasa yeye alienda outside na hakuwa na communicate.
So that is why to some levels, had it been that they had tested this and practiced before, huh? The relationship could have just survived. But because they had not tested and they still don't learn the principalities of a long distance relationship. Hawajui anything.
That's why nakwambia.
You see that?
That's why nakwambia.
So take time to learn your person to an extent that unajua sasa huyu hata kama siko, wazazi sasa wako. I know my parents will contain her for me. You see that?
Oh, yeah.
That level.
That's why nakwambia from the start, introduce your mom.
Start, man.
No, not from the start.
Hata
Ushampractice mpaka ushamwelewa. Sasa ukienda long, already ulishamtest, unajua tu she will be faithful. So you tell mom, "I'm not going to be around for a period of 3 years, but now she is there to hold my position."
Mamangu ajue siku ya kwanza.
Whether she is within the family or not, know that she is existing.
Or not.
Haya.
But not immediately.
Kwa mshtuko. Kwa mshtuko tu. Siku ya kwanza nikupatie namba yangu, alafu niende kazi abroad. Sawa? Mamangu will keep you. My mom will keep you. Because I have already introduced my person to my parents. Eh?
Mbona tu hiyo first time tukimeet ndio kwa mshtuko uende abroad?
Actually.
Mbona kwa mshtuko?
Because
Tumekaa 1 week or 2 weeks, huh? Nimeenda, sawa? My mom will keep you. Sawa? And your mom will keep me. Ah, mtoto wangu, siku hizi sikuoni. Ulinipigia siku ya kwanza na hujawahi nipigia. Ni nini ifanyike? Hata kama ikuwa hiyo long distance relationship, huh?
Jasup,
I'll maintain, you will maintain, I'll maintain.
I want to tell you one thing. Or I ask you. For your information,
Alright?
Let your girl better have the contacts of your parents, but not you having. You see that?
Bas.
Because that too much, my friend, that is what we call respect with the in-laws.
Yeah.
Sasa mkiwa mna kwani are you seducing the mother or the girl?
Kila wakati unampigia.
Kila wakati unataka kumpigia simu.
Hello.
Ni sawa, ni sawa.
Hey.
Unajua?
Mpaka sasa akikosa kuchukua simu unamtafuta kwa namba ya mama yake. Awacha ushenzi.
Just mama yake akikosa kushika, napigia babake.
Ah, never.
Sasa kila mtu rada.
Sasa unaona? Sasa hizo ndio sasa ninasema ni utoto za mapenzi.
Aini nachukui simu. Aini nachukui simu rada. Oh buda, babake.
Hiyo umepigia nani? Hey, babangu huwezi muuliza hizo maswali.
Dad. Dad.
You see,
How now?
You have already introduced me.
respect.
Ushani introduce.
No.
Respect to your in-laws. Yeah. Respect. How often, my friend? Ukizoea na wazazi wa msichana sana, my friend, you can easily lose that girl.
Ya msichana.
For your information. You can easily.
Msichana ananipenda. Look, I can't lose her.
No. You can easily. Because any weakness, wazazi wamesikia. Any weakness, hapo kwenye imefika, hatuoni hiyo mapenzi yenyu ikiendelea.
Ukiendelea.
My friend, why don't you become a diehard in relationship? Kuna kupanda na kushuka. Hii yote mwende tu mkijua nyinyi wawili. Mpaka ile wakati uone umepanda milima ngapi na huyu msichana.
Ndio muoe.
Ndio sasa ujue hata nikiwa na milima mingine huko mbele bado tutapanda tu.
Umpe namba. Yeah.
Sio msichana wa mteremko peke yake.
Ni winjo? Iwinjo? Hey. Hey.
But all in all, it is good. Hata kama tumekataa, mzazi hafai kukuwa na namba. Anyway, on the other side, kama msichana kuna namba watu kwenyu iko sawa. Hiyo nayo iko sawa. I agree with that. So with the boy, isikuwe ni mambo ya mazoea. Akikuwa nayo in starting relationship, itakuwa ni mambo na mazoea. Mtazoeana hadi ifike mahali sasa mnaoleka. Sawa, ndio itakuwa like, you don't respect and all that. So it is good for the first time, at least one of us to have the number. Malaika.
For the first time of meeting, I don't, my friend.
Hey.
I don't still agree on
Hey.
First time of meeting.
that.
Actually.
Yani mme exchange numbers zenyu mpaka za wazazi, mpaka za sisters na brothers.
Tena muexchange za wazazi, sisters, uncles, my cousin.
You've already, yani,
Hey. We kuisha.
Never, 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 never. And for such men, such type of men, they are ever weak.
They are last borns.
In one way or the other, they are ever weak. So they want support from the big siblings and parents in case they do wrong.
Hey. Yeah.
They cannot stand alone.
But mostly unaweza pata ni last borns.
Ni hao tu.
Good. Last borns ndo wanakwanga nayo mchezo.
Na ujue kuoa last born ni kama kusign contract ya Third World War.
Stress. Hadi mi naombanga Mungu tu hao ma last born wanitoke kwa barabara. Very stressful people.
Kuoa last born ni signing contract ya Third World War.
Hadi kuoleka na last born.
My friend, Last born.
Ni kusumbuana usiku na mchana.
Muri Ferran.
Last born. Mtoto mwenye aguzwi, machozi iko tu hapa full time.
Yaani kwa ile kitu kidogo yeye ashaanza kulia.
Yani alikuwa analia sana na anabembelezwa. Sasa anataka abembelezwe mpaka kwa mapenzi. Mvulana wa mtu yupi atakuwa na hiyo kazi? Ha? Ama msichana wa mtu yupi atakuwa na hiyo kazi ya kubembeleza kwa mapenzi?
Hakuna msichana mwenye ako na hiyo kazi. Hakuna.
Ha? So wenye wanapeana contacts mpaka za wazazi at tender ages in relationship, those are, they have got their weaknesses in a manner that yenye ikiumana anapigia mzazi, "Ebu mpigie nyachief, kuna vile akwendi vizuri."
First day. Sasa huyo ni kijana.
Na, kijana anapiga simu kwa mzazi wake ampigie msichana akwendi vizuri.
Karibu ajiambie.
Ha? Yani anataka ile sasa support. Yani ye mwenyewe aezi simama kama mwanaume aende through this hardship I solve.
Aongee. Yeah.
A weak man.
Very weak. Last born.
Last one. Yani na give out the number. Last one. Tafadhali. Give out the number at least for you to be strong. And wacheni a first born wang'ang'ane. Wacheni a first born wang'ang'ane kwa hiyo relationship. Kama itakuwa first born apeani hapa, atoi namba yake, hawezi peana namba ya mzazi. Nimalizie na hapo.
Okay. My people, mmesikia topic, acha kila mtu aseme maoni yake. Tuanze na Jasu Olingtodwaro.
The first time I stick. Peana namba, kila kitu inaweza happen manze. Unaweza enda sherehe, ushtuke kijana mtu alikuwa na tundulume amekuzimia na hujui mtu yoyote. For the first time, at least have given one. Iko sawa kabisa. Kitu ikiumana, napigia madhe, napigia bro. At least have one contact. Alafu kwa hiyo ati msichana amefanya hii na hii na hii, hiyo nayo I don't support of you doing. And msichana amefanya, ameenda huku, you report and all that. It shows a weakness venye Malaika amesema. Is kuchukua namba is only kujuliana hali, maybe unaweza kuwa na shida ingine na simu inaweza kuwa karibu ni ya mkoro ama ya dad. At least it can help. Yeah, maybe niko na wewe na mzazi anataka kukureach. Itakuwa kwa urahisi kukupata. Sawa? Ama brother yako anaweza kuwa anakufollow very quick kukupata. Maybe sisi wote tumejipata kwa ajali ama tumejipata kwa maneno si mzuri, God forbid. But mzazi ako na namba mtu mmoja atatufikia, ama brother yako ako na namba mtu mmoja atatufikia. So that's why I support it. At least kuwa na namba ya mtu mmoja, kikiumana mnapata njia rahisi ya kusolve. Thank you and call me the Super Todwaro, Pesa Beto Mwana Kamari.
Hey, Malaika.
Thank you, Nya Chief. I still stand firm onto my points and opinions. Share the contacts of the parents to your lover only if there is an extent of relationship you've undergone. Don't just share the contacts immediately. That one, if you find a man who wants to share the contacts ya mzazi wake, just note very well that that man, even those the parents wenye anataka kukupea namba yake, wanajua weakness yake.
Watamtetea.
Watakuwa wanamtetea kwa sababu hakuna mzazi mwenye atakubali kijana wake a lose.
Yeah.
So definitely atakimbilia kukupatia namba ya mzazi so that hata ikiumana hapa, mzazi atakuwa na stand in for him. A very weak man. So what I say, exchange the contacts of the parents actually only if the relationship has gone to some extra while that you are now, you know, psychologically you are getting into marriage. That relationship is towards marriage. Then wanaume pia, kuna wasichana wengine hawaingii nao kwa relationship with the mentality of marriage.
Kuna wao wanasema ipuonjrigo mpira pau. Ndio sasa unajifunza kucheza mpira. Ha? Lazima ukomee kwa hii mpira ndio sasa ufanye nini? You get out, then you start exchanging contacts. Si ati kila msichana ukipata namba ya mzazi ndio hii. Kila msichana na hata wazazi wako wenyewe wataona weakness, you have got a weakness. Yeah.
Achieng, chukua namba ya mzazi wangu. Akelo.
Tutakuwa namsalimia.
So don't share at tender age until you see that man is ready for marriage.
Bas.
Accept.
Akiwa ready, you can give.
You give.
Asanteni sana. Thank you very much.
If you feel.
Hello my people. Mmesikia mimi naye hiyo kupeana namba iko sawa. Ndio hata tukiachana nitakuwa bado naongea na familia yako. Kama tumeachana nimekosana na wewe sina familia, nitakuwa namjulia hali, hey, nani anaendeleaje, but si first day.
Okay.
Yes, si first day. But namba nitachukua, nitakuwa na communicate na wazazi wako tukiachana, tumekosana na wewe na si wazazi.
But it is good to have the number.
Yeah, it is good, but not first day. Thank you my people. Mcomment, you like, you subscribe. Bye.